Nimeshaweka agano na Mungu wangu, na hata leo namkumbusha. Atakapoona sasa nakwenda kuharibu, nakwenda kufanya mambo ya ovyo ya kulisuta jina lake, basi anichukue mapema mbinguni nikapumzike na watakatifu wengine. Napokumbuka yale ambayo Bwana amenitendea, nimeshamwambia Mungu, wewe unajua, ukiona sasa nakwenda kufanya mambo ambayo yanakwenda kuliaibisha jina lako, basi nakuomba Baba unichukue mapema nikapumzike mbinguni. Tunapokumbuka haya mambo, tuendelee kunyenyekea, tuendelee kumpenda Mungu na kumtumikia kwa mioyo yetu yote, si kwa sababu unafanya kwa ajili ya wanadamu, ila kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mungu. Mbele yetu tunaye mgeni rasmi, makamu askofu mkuu. Alipokuwa pale chumbageni alijitabiria kwamba nani ajuae naweza nikarudi, na unabii wake umekuwa wa kweli. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine vizuri ukajitabiria, usisubiri wakutabirie. Alijitabiria na imekuwa hivyo, amerudi. Ni heshima yangu sasa tusimame wote kwa pamoja, makofi na vigelegele, wakati baba askofu, makamu askofu mkuu anapokuja mbele kuja kulileta neno la Mungu. Jamani, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi jamani, nasema haya. Karibu sana baba yetu uweze kutuletea neno la Mungu. Asante sana.
Haleluya. Naomba mkae, na waliokaa naomba wasimame. Mpendwa askofu wa jimbo hili, ndugu yetu Nkya, Dr. Nkya,